Assalamu alaikum, karibuni Aisha's Kitchen. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayotokea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu kila ninapopost. Na leo tuna upishi wa half cake, kuna wengine wanaita mandazi, ambazo zitachambuka na kupasuka vizuri. Tutahitaji unga wa ngano, sukari, mafuta, siagi, arki ya vanila na baking powder, baking soda na maji ya vuguvugu. Na uweke kila kitu kwenye unga wa ngano. Anza na baking powder kijiko kimoja cha mezani, baking soda kijiko cha chai, sukari nimetumia vijiko 5 vya mezani na chumvi nusu kijiko cha chai. Tachanganya vizuri mahitaji yetu. Ufuatishe na siagi kijiko kimoja, mafuta kijiko kimoja na arki ya vanila kimfuniko kimoja. Unaweza kuongeza na iliki kama ukipenda, wala ukaweka arki yoyote unayopenda, flavor yoyote. Tuendelee kuchanganya mahitaji yetu vizuri, yachanganyike vizuri kabisa. Alafu ndo tuanze kuweka maji na kuchanganya ili donge letu lianze kushikana. Na maji tunaweka taratibu kabisa ili hatutaki donge letu litote, kwa sababu donge la half cake halipaswi kuwa laini sana kama la mandazi. Sasa tumeanza kukanda, itachukua takriban dakika 3 mpaka 4. Half cake hazikandwi sana. Nafikiri mnaona kuwa niko na changanya changanya tu ili donge lishikane. Nimesema lisiwe laini kama la mandazi, lakini sio ndio ulifanya ikuwe gumu sana. Ukifanya gumu sana utapata mandazi yako hayatakuwa malaini ndani. Jaribu kubalance maji. Na baada ya muda donge letu ndo kama hilo, nafikiri mmeona kuwa sijakanda sana, ndio maana bado lina mabonye bonye. Tutaliacha dakika 5 lipumzike, halafu ndo turudi kukata half cake zetu. Na baada ya dakika 5 tumerudi, ni muda wa kukata half cake. Jitahidi kwenye swala la kusukuma, usisukumi sana kwa sababu half cake hazipendezi kuwa nyembamba sana. Na sasa ni muda wa kukata. Mimi napenda kukata kwa shape ya diamond, unaweza kukata shape ya square au pembe tatu, ya vyote ni sawa. Hilo donge la mwisho nimekata square, hiyo pembe tatu na hiyo diamond na hiyo nyingine ni square. Na kwenye suala la kukaanga, mafuta ya half cake hayapashwi yapate moto sana. Nafikiri mmeona kuwa hayajachemka sana, ili zipate muda zijivute na zianze kupanda juu. Na kama hivi ukishaona Zimekuja juu, zimeshafura kiasi na ndio muda wa kugeuza. Tunageuza hivi ili zipate rangi sehemu zote na zizidi kupasuka. Jitahidi ugeuze mara kwa mara ili half cake zako zipate rangi moja sehemu zote. Na sasa ni muda wa kuziepua. Hii ndo rangi mimi nayoipenda. Ukitaka ziwe dark sana utaiacha kidogo jikoni, lakini kwa mimi naona hii rangi ni sawa kabisa. Na ukitaka kuweka za mara ya pili, jitahidi uache mafuta yako yapoe kidogo. Kama unavyoona half cake zetu zimepasuka vizuri, ni soft inside and crunchy outside. Kama umependa usisahau kushare kwa wapendao ili nao waweze kufaidika. Bye bye. Bon appetit.